Mtazamaji, na sasa basi tujiunge naye mwandishi wetu Halid Gangana ambaye yupo nyumbani kwa rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa, Masaki, jijini Dar es Salaam. Halid Gangana, unaweza kutueleza kwa sasa hali ikoje mahali hapo?
Na asante sana Florence Mavindi kutokea hapo studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam. Tungali na kambi yetu hapa katika maombolezo na kusherehekea maisha ya rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa. Taarifa ambazo zimewashtua watu wengi kutwa nzima katika makazi yake hapa yaliyokuwa makazi yake hapa Masaki, viongozi mbalimbali wakuu kabisa wa serikali, Rais Dr. John Magufuli, lakini vile vile na rais wa Zanzibar, makamu wa rais na viongozi wengine walipita hapa kama walivyoshuhudia katika taarifa zetu za hapo awali kwenye Hadubini. Na sasa napata nafasi ya kuzungumza na ambaye alikuwa katibu wake ama msaidizi wake Bwana Makocha Tembele. Unaweza kutuambia mchana wa Jumatano na usiku wa Jumatano ulikuwaje, na pengine wewe ndio ulikuwa mtu wa mwisho katika kuzungumza naye, ni nini ambacho mlizungumza zaidi?
Jumatano of course mzee alijisikia vibaya kidogo, kwa hiyo alipelekwa hospitali ile jioni na mimi nilienda kumtembelea, na siku ile Alhamis nilienda kumtembelea asubuhi na jioni pia nilienda kumtembelea. Na katika mazungumzo yetu kwa ile jioni Alhamis ambayo usiku wake alifariki, ambapo na mimi niliondoka muda mchache, mazungumzo yetu yalikuwa ni ya kawaida ya kazi, kwa sababu alinipa kwanza maelekezo ya kazi kwa ajili ya kesho yake ambayo ilikuwa ni Ijumaa, kwamba kuna mkutano alikuwa anatakiwa kuufanya wa maandalizi kwa ajili ya mikutano yake ile ya kila mwaka African Leadership Forum, kwa sababu hatakuwepo. Kwa hiyo akasema basi niusimamie, alafu uje unibrief maandalizi yamefikaje na nini, kwa sababu mkutano ulikuwa unafanyika mwisho. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya kawaida. Of course tulizungumza na mambo mengine, lakini hakukuwa na, mpaka wakati naondoka, hakukuwa na shaka shaka yoyote ya kwamba labda kuna kitu kikubwa au mshtuko mkubwa kama ambavyo mnaweza kutarajia.
Taarifa hizo ulizipata ukiwa njiani ama ulikuwa tayari umeshafika nyumbani?
Hapana, kwa sababu mimi nimeondoka pale takriban saa 2:30 hivi na nikaja nyumbani moja kwa moja. Kwa hiyo nimefika nyumbani kwa taarifa nilizokuja kuzipata baadaye, kwa sababu haikuchukua muda zaidi ya takriban dakika 45 au lisaa hivi akafariki. Kwa hiyo na mimi nilipofika nyumbani tayari, kwa sababu nilikuwa nimechoka, nilikuwa tayari nishalala. Kwa hiyo niliamshwa na simu nyingi kama watu wengine wote kupewa taarifa hizi za mshtuko.
Miaka 6 ya huduma yako kwake, ni nini ambacho umejifunza zaidi katika maisha yake?
Cha kwanza kikubwa ni discipline ya kazi. Huyu mzee alikuwa na discipline sana ya kazi, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mcha Mungu sana. Hiyo ni kitu kingine ambacho nimejifunza kwake, na ni mtu ambaye alikuwa anasoma sana, kwa sababu amespendi muda wake mwingi sana kusoma, na hata tulipokuwa hospitali, huwezi kuamini, sababu amepelekwa hospitali ya Jumatano, lakini aliagiza kuna kitabu alikuwa anasoma, akasema mniletee kitabu changu, na hata wakati ule mpaka atafariki na kitabu chake amekifunika pale, kiko pale pembeni ya kitanda chake. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anasoma sana vitabu. Kwa hiyo ni mambo kama hayo, discipline ya kazi, ni mtu ambaye anaheshimu sana muda. Akisema kwamba kuna mkutano saa 4:30, basi saa 4:30 yeye amefika.
Pengine hapo hapo kwenye discipline ya kazi, na wengine wanasema maisha yake alikuwa ni mtu makini sana, pengine alikuwa serious sana, lakini wewe ulikuwa umeishi naye hadi weekend, labda tofauti na hapo vile watu wanavyomjua, alikuwaje katika maisha ya kawaida tu kabisa?
Yeah, kwa sababu alikuwa na taswira mbili kwa kweli tofauti, kwa sababu unajua watu wengi wanamuona ni mtu ambaye yuko very serious, lakini mimi labda nisingetumia neno serious, labda ningesema ni mtu ambaye yuko very principled.
Labda
Inapokuja kwenye masuala ya kazi yuko very principled na anakuwa na direction na anafanya kile ambacho anataka kufanya kwenye kazi. Na inapokuja kwenye maisha ya kawaida ni mtu very humble, mtu very friendly, ni mtu ambaye yaani mnataniana. Of course kuna kama binadamu kuna siku anakuwa hayuko kwenye mood nzuri, lakini mtu ambaye yaani wa kawaida ni mtu ambaye ni joker, yani he was yeah, na pia ana matani na he was a very family man.
na pia vile vile matani pia kawaida.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ukisikia siku utakutana naye lazima atakuuliza familia yako nyumbani, watoto na nini. Na mimi watoto wangu walikuwa wananiita Babu Mkapa. Kwa hiyo ni hivyo.
Tukirudi pale ambapo ulisema kwamba kesho yake alikuwa uende ukasimamia kikao, lakini siku za karibuni alikuwa anazungumza nini zaidi kuhusiana na taifa hili?
Unajua ni mtu ambaye ni miongoni mwa viongozi ambao wanasema wachache wanaobakia ambao ni Wana majumuiya wa Afrika, ni pan Africanist. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinamtia sana simanzi na anakuwa anaviongea kila siku ni kile ambacho alikuwa anapenda kukiita dependence syndrome, kwamba anasemaga nini wa Afrika tunategemea kwamba wenzetu labda huko nje ndio watakuja kutusaidia kwa maendeleo yetu sisi. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anachagiza sana kutafuta maendeleo sisi wenyewe, self development.
Sisi wenyewe tuweze kujipambanua wenyewe.
Na ana msemo wake ambao napenda kurudia kwamba huwa anasema always kwamba true development is self development. Kwa hiyo yeye alikuwa anachagiza sana kwamba tutafute njia zetu wenyewe za kujiendeleza, alafu pale ambapo juhudi zetu zinaishia.
Kwa wewe mwenyewe pengine labda hata kwa maisha ya kawaida katika kukufunza kijana kuelekea katika maisha yako labda na majukumu mengine haya ya kitaifa, nini alikwambia zaidi binafsi tu kama kwa maisha yako kukufunza?
Kwanza ni dedication kwa kazi. Dedication kwa kazi, hicho ni kitu ambacho alikuwa anasisitiza kila kitu, kila siku, lakini pia ni mtu ambaye alikuwa anasisitiza sana umuhimu wa kutoa muda kwa familia, kwa sababu unajua kwa kazi yetu sisi ilikuwa ina involve kusafiri sana na nini, na mlikuwa mkirudi mkifika tu anakwambia, "Ah, sina maelezo mengi, nenda kwanza kaangalia familia yako ikoje, alafu tutazungumza kesho."
Shukrani sana Makocha Tembele, pole sana.
Asante, nashukuru sana kwa
Naam, ni Makocha Tembele ambaye alikuwa katibu ama msaidizi wa marehemu rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Nikurudishe studio.